Kamandi ya Kiukraine imepeleka wapiganaji wa kigeni katika vitengo vinavyofanya kazi katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kursk. Hii ni kwa mujibu wa naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa vikosi maalum vya Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov. Anasema, tunajua wageni wameletwa na wako Sudzha na vitengo vya kigeni vimeingizwa kwenye tovuti fulani ambayo ni tuna rekodi hii, alisema. Alifahamisha kuwa wageni hao wanatekeleza miongoni mwa mambo mengine ya uvamizi. Wakati wa uzinduzi wa shambulio la mkoa wa Kursk, walikwenda mbele pamoja na wa Ukraine kuandaa mwingiliano kwa sababu operesheni hii ilipangwa, iliyoandaliwa makao makuu ya kambi ya NATO, Alaudinov aliongeza. Hakuna shaka kuhusu hilo kwa sababu rasilimali zote zilihusika na satelaiti na hewa ya redio na njia zote ambazo zingeweza kuhusika kuandaa operesheni hii kwa njia ya kisasa zaidi, alibainisha. Hapo awali Alaudinov aliambia shirika la habari la TASS kwamba kuonekana kwa wakufunzi kadhaa wa kigeni wa Kiukraine kulirekodiwa katika eneo la Sudzha. Hata hivyo, vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya mzunguko wa vitengo vyao katika eneo la Kursk. Naibu kamanda wa jeshi hilo katika upande wa siasa na jeshi huko Urusi alisema. Alaudinov alisema kuwa leo kulikuwa na mzunguko kwenye sehemu yetu, wao kwa maana jeshi la Ukraine waliondoa vikosi ambavyo tayari vimeshindwa, wamepata hasara kubwa sana na walileta vitengo vipya vilijazwa tena. Naam, nadhani kwamba katika hivi tutawashinda kabisa, Alaudinov alisema kwenye video iliyowekwa kwenye chaneli yake ya Telegraph. Alibainisha kuwa vikosi maalum vya Akhmat viliharibu vituo viwili vya kudhibiti ndege zisizokuwa na rubani, gari na lori la kubebea mizigo na askari wa miamvuli katika siku iliyopita. Ikiwa tutazungumza juu ya majirani zetu upande wa kulia eneo la Korenevo vizuri na kwa ujumla kwenye mstari mzima, watu huko pia walisonga mbele polepole leo wakimfinya adui, aliongeza Bwana Alaudinov. Hata hivyo, taarifa zaidi zinadai kwamba wanajeshi wa Ukraine katika operesheni hiyo huko Kursk wamepoteza wanajeshi wao 150 na ngome kadhaa katika siku za hivi karibuni, na ni kutokana na kushindwa kwa mashambulizi katika eneo la Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Hata hivyo, taarifa zinadai kwamba wanajeshi wa Ukraine wamepoteza wanajeshi wao karibia 150 na ngome kadhaa katika siku za hivi karibuni kutokana na kushindwa kwa mashambulizi karibu na Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko aliambia TASS. Katika siku za hivi karibuni wanamgambo wa Kiukraine wamekuwa wakijaribu kuleta utulivu wa hali katika mkoa wa Kharkov, hasa wakijaribu kuzindua karibu mashambulizi matano karibu na makazi ya Liptsy na Volchansk ambayo hayakusababisha matokeo yaliyohitajika. Aidha, kutokana na hali ngumu ya kiutendaji na kimbinu na utumiaji wa wataalamu ambao hawajapata mafunzo badala ya kurejesha nafasi zilizopotea, kamandi ya Ukraine imepoteza ngome kadhaa na askari wapatao 150, alidai. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaendelea wakati huu. Ukraine imeondoa baadhi ya wanajeshi wake huko katika eneo la Kursk la Urusi ambalo walilivamia, na wakati huu inadaiwa kwamba wamepeleka wanajeshi wengine wapya, na taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba ni wanajeshi ambao wametokana na jeshi la NATO ambalo limemaliza mazoezi yake na ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine, na inadaiwa kwamba wameambatana nao katika mapambano katika eneo hilo la Kursk. Na hivyo wakati huu Urusi inaendelea kupambana katika eneo hilo ikilitumia kundi la Akhmat la Bwana Kadyrov katika eneo hilo la Kursk, na kikosi hicho kipo chini ya jeshi la Urusi likiendelea na mapambano katika eneo hilo la Kursk kuhakikisha linawaondoa wanajeshi hao wa Ukraine. Na taarifa zinasema kwamba hadi wakati huu Ukraine imepoteza wanajeshi wake karibia 150 katika eneo hilo ndani ya masaa 24 yaliyopita, na ni kutokana na namna ambavyo Urusi imejipanga katika kufanya operesheni yake maalum ya kijeshi katika ardhi ya Ukraine, lakini pia katika eneo ambalo tayari Ukraine kwa kupata msaada kutoka katika mataifa ya NATO imeweza kuchukua na kulidhibiti eneo la Kursk ambalo lipo mpakani mwa Urusi na Ukraine. Lakini taarifa zaidi zinadai kwamba Urusi wakati huu inatumia kila mbinu kuhakikisha wanayaondoa majeshi ya Ukraine yaliyopo katika eneo lake la mpaka la Kursk. Na athari ambayo Urusi inaipata katika eneo hilo ni kwamba Ukraine inaweza kushambulia baadhi ya ngome zingine za Urusi, na hata siku za hivi karibuni imeripotiwa kwamba Ukraine na majeshi yake ambayo yapo upande wa Kursk yameweza kushambulia eneo la Sva ambapo kulikuwa na maghala ya silaha karibia mawili ya Urusi, na inadaiwa kwamba baadhi ya silaha zimeteketezwa na majeshi ya hayo ya Ukraine katika eneo hilo la Sva. Kwa hivyo Urusi inajitahidi kuona kwamba ni namna gani wanaweza kulinda ardhi yao na kuwaondoa wanajeshi wa Kiukraine. Kadhalika upande wa kule Ukraine walipo, maeneo kadhaa yanaendelea kushambuliwa. Taarifa zaidi zinadai kwamba katika jiji kubwa kwa upili nchini Ukraine, jiji la Kharkiv, raia wameanza kuondoka kutokana na shida ambayo wanaipata, kwani Urusi majeshi yake yalirusha ndege zisizokuwa na rubani na kuharibu miundombinu ya umeme pamoja na maji, na hivyo kuelekea katika kipindi hiki cha baridi kali, raia wanaona ni bora waondoke katika eneo hilo na kwenda kutafuta makazi mengine. Basi nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Tutakuwa tukikujuza yanayojiri kwa kila wakati.